Nitaka tu nijue kwanza kabla sijafanya kitu, unijibu kwa kitu kimoja. Mtoto ni wa nani? Unijibu tu swali, sitaki nini nini, unijibu tu hicho basi, nakata simu afu nakuacha. Alafu niendelee kutafuta vitu vyangu ambavyo natafuta.
Ni wako.
Mtoto ni wangu. Sasa kama ni wangu, mbona
Eh? Sasa mimi nataka nijue kitu kimoja, si sherehe tunakiwasha kesho, utuambie gharama aliyofanya, sisi tunarudisha gharama yake. Mara ametuaibisha sana. Alifanya interview sana na kutuaibisha na wewe ukatuaibisha sana. Mtoto jina yake ni Nyago. Na mimi ndo yani mimi ndo kila kitu hapo. Sasa kesho sisi umetoka hujatoka? Sasa utapendeza sana na sherehe itafana sana kwa sababu mimi nitakuwepo. Sasa huyo dogo anayesema nakutishia kwa sababu sasa hivi ameposti audio wewe uko naongea. Sasa akikutishia mwambie asikutishie kwa sababu mimi nipo. Kama ni sheria mimi najua sheria kuliko yeye. Unasikia? Kwa hiyo simuogopi mtu yoyote. Mtoto wetu hapo, bwana wako Bobo atakupa jina la mtoto wetu. Usiogope mtu yoyote. Kwa sababu wewe sio wa kwanza kukosea, wewe sio wa kwanza kukosea. Washakoseaga wengi na sisi tumekusamehe kwa sababu mtoto wa mfanana tumekusamehe. Umesikia? Kwa hiyo kuwa na uhuru mama yetu. Na kesho asubuhi kwanza kesho asubuhi nakuja kukuona hapa. Haya, hongera mama yetu. Haya, msalimie Nyago Boy hapo. Haya, poa.
Halo? Vipi?
Sasa.
Niomba tuongee kidogo, nisikilize kwa umakini lakini. We ni mzazi alafu umejifungua na mtoto bado mchanga na siku. Sijui kama ashaeneza hata siku ana masaa. Kwa hiyo akiwa ni mtoto ambaye anawekewa meno meno sio vizuri. Wewe ndio mzazi na wewe ni mwanamke. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kosa kujua ukweli wa mtoto. Japokuwa mimi siwezi nikataka sana uaibike au mama aibike, maana unaweza ukajiaibisha wewe na ukamwaibisha mamako ambao ni mamako unaishi naye. Kwa sababu ya nini? Ile meno meno kujiuliza ni wa nani ni wa nani. Mimi sina shida mamangu, mimi naumwa, sitaki kuongea sana. Mimi naumwa kabisa, unajua na wiki sina, naelekea wiki 2 hivi niko mgonjwa. Kwa nishaongea sana, lakini nitaka tu nijue kwanza kabla sijafanya kitu, unijibu kwa kitu kimoja. Mtoto ni wa nani? Unijibu tu swali, sitaki nini nini, unijibu tu hicho basi, nakata simu afu nakuacha. Alafu niendelee kutafuta vitu vyangu ambavyo natafuta.
Ni wako.
Mtoto ni wangu. Sasa kama ni wangu, mbona sielewi? Ni wangu ni wa Bobo? Au mimi unaongea na Frank, siongei na Bobo, unaongea na Frank.
Sasa kwani mimi sijui nilikuwa ongea naye.
Sasa kama ni mtoto ni wa kwangu, mamangu unajua mimi sielewi, utafika
Sasa mimi na taarifa kidogo. Huyu dogo anasema tu kwamba mtoto ni wake. Sasa yeye alikuwa na wake wawili. Sisi tunahesabu alioa wa kwanza akashindwa kubebesha mimba, mwingine tena kaoa hivyo na hivyo. Sasa kitu nitakachowaambia, sherehe sisi ni mapema kesho. Tunawapa taarifa watu wakatwa, msio mnalewa sana kwa sababu mtakuwa mnadanganywa sana na hawa watoto. Kwa hiyo sisi tuna sherehe kesho, mdogo wenu kubebesha mimba ni kipengele. Kwa hiyo tukutane hapo. Nimelewa jamani.